Karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Jina langu ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari msikilizaji. Na katika taarifa zetu za siku ya leo tuanzie huko Kalonge. Ni kwamba mapambano makali yameshuhudiwa mchana kutwa wa siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Kalonge na kandokando mwake kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa Ngomino, sio mbali zaidi ya Minembwe, sehemu ambapo mapambano hayo yanaendelea. Kwa jambo hilo, mkuu wa vikosi vya wazalendo FPDC kamanda mtetezi wa pili Olivier Bolingo ameonyesha kuwa vijana wanajipanga na kuendelea vema kunako shamba la mapambano. Taarifa tunazo ni kwamba mapambano hayo ni katika mpango wa kukomboa vijiji vyote ambavyo viko chini ya udhibiti wa waasi wa Ngomino Twirwaneho. Upande wake kamanda wa kundi la wazalendo FPDC mtetezi wa pili Olivier Bolingo amesema kuwa na matumaini ya kukomboa eneo hiyo yapo kwa msaada wa jeshi la taifa FARDC pamoja na raia wengine. Mtetezi Olivier Bolingo ambaye aliweza kuchukua na nafasi ya mtetezi Tresor Kibukila amezungumza na Tanganyika FM kunako laini ya simu.
Ndiyo, vita iko, vita ipo kabisa mpaka sasa. Tunaendelea tu kupambana mpaka pale kwenye tutafikisha vita mwisho. Najua juzi vita imeanza katika njia ya Mkoko Kakenge kwenda Minembwe. Leo vita imeshinda katika wilaya ya Kalonge. Ni vijiji vyenye viko sambamba, vyenye haviko kwa mbali zaidi na Kakenge na Minembwe na Kalingi. Waasi wanaendelea kutuatake na sisi tunaendelea kuwapiga pia. Ni defense tu sehemu moja wa kuangalia namna yoyote ile ya kufungula njia ile ya Minembwe. Ndiyo tuna matumaini kwamba raia itaendelea kutusaidia na pia na jeshi letu la taifa itaendelea kutusaidia. Tuna matumaini ya kwamba tutaendelea kabisa. Ni shauri tu, ni shauri ya kusema kama wazalendo sisi tubaki chini, tubaki pamoja, tuangalie nini tunaweza kutumika pamoja na kudhibiti vijiji hivyo vyenye vimeikaliwa na adui M23.
Tutoke huko Kalonge tujielekeze kule katika kijiji cha Kilembwe. Ni kwamba hali ya maisha ya wananchi wa Kilembwe na kando kando mwake ndani ya sekta ya Lulenge tarafani Fizi inaripotiwa kushuka mno kiuchumi, ambapo mpaka sasa kigozi kimoja cha unga wa miogo kinachukua pesa 150 za Kongo kutokana na ubovu wa barabara zinazofanya gari kuto kufika eneo hilo. Udhibitisho ni wake mratibu wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo ndani ya sekta ya Lulenge, Abedi Sumbi Abdule, ambaye ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Hapa Kilembwe tuna matatizo ya usafiri. Tangu vita vingie mji wa Bukavu hadi sasa vitu huku vinaendelea kuharibika, usafiri hakuna, magari hazingii, na unaona eneo ya Kilembwe inakamatwa na misisi. Watu huku hakuna uchumi mwingine mbalimbali na kuuzisha unga. Unga leo ukopo moja ina franka za Kongo sa 50 francs, sa 50 francs kwa mtu, kwa kulipia watoto masomo, kuhudumia watoto inakuwa vigumu sana, kwa sababu unga uzikani, unga uendi Misisi. Hizo ndio tatizo ambazo tuko nazo ku Lulenge. Hata wachuuzi wanaanza punguka, hawapati mizigo za kutoka Bukavu, za kutoka Uvira, za kutoka kando kando. Na hivi sura ya hata ya chumvi inaanza onyesha kwenda na panda, kwenda na panda, kwa sababu hakuna usafiri. Na hiyo ndio matatizo ambayo tuko nayo huku Lulenge. Kusikia na kuona ni vitu tofauti, ndugu yangu. Manyema kuko nini? Manyema sina dépendre nayo na huko. Barabara tu ya kutoka, barabara ya kutoka hapa na kuelekea mpaka Kindu si ni mbovu kupita kutoka hapo kuja huko, mbovu sana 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 sana. Wakati ya Banduri ilitengeneza wote, usafiri ulikuwa unatoka vitu biashara kutoka kule wote kupeleka Misisi, na biashara vinatoka Bukavu vinaenda kule mpaka Kindu. Ingekuwa aseme kuna utajiri na kuna biashara ambavyo vinahitajika, singekuwa umuhimu sana.
Nao unga na vingine vyote kule vinachelewea kule, hakuna watu wa kuvinunua. Hizo ndio tatizo ndugu yangu. Hakuna magari. Hakuna magari aseme tutakuwa za kufanya usafiri. Gari hizo hizo zinatokea huko huko Uvira, Bukavu. Ndio kunatokea gari za kufanya usafiri huku, wa kupeleka biashara vya aina vyote, vya kulimwa, vya manufacture, yani vyote vinatokea huko. Ndio matatizo ambayo iko huko hiyo. Hakuna ambalo linaweza likawezekane kabisa. Watu wote wanadependre na huko.
Hata hivyo, upande mwingine, kiongozi huyo ameongeza kuwa ubovu huo wa barabara unaathiri pia sekta ya afya kwa sasa eneo hilo la sekta ya Lulenge. Tumsikilize Abedi Sumbi Abdul arejea mara tena mbele ya laini ya simu ya Tanganyika FM.
Hata hivyo hivyo vifo kwa watoto vinaendelea kwa ukosefu wa huduma za dawa, dawa hazionekani. Hapa tulikuwa na ONG ya EMC mpaka sasa baadhi yao ilikuwa Goma, na hivi Goma gisi baadhi ilikuwa Goma, Goma na kamatwa, hakuna lolote ambalo linaendelea. Watu wanaathirika ovyo ovyo, dawa huduma hakuna, watoto wanakufa leo kama kesho, kila leo watoto wanafariki kama vile watu wazima, dawa hakuna. Hivyo vyote vinachangia sababu ya ukosefu wa usafiri, sababu ya vita ambavyo vinaendelea, watu wanaathirika sana. Hata dawa ndani ya mafarmasi zinaanza malizika, watu wataishi namna gani ndani ya jiji la Kilema?
Na tujielekeze katika mji wa Baraka ni kwamba baraza la vijana mjini Baraka laandaa kuendesha mjadala ambao utakusanya raia wa tabaka tofauti siku ya posho ya wiki tunayo ya tariki 10 Mei 2025 kwa malengo ya kujua kila mmoja mchango wake kwa wakati huu wa shida. Wakili Degole Malembe, mwenyekiti wa muundo huo mjini Baraka, amesema kulingana na hali ya sasa ni vema kila raia hasa vijana kujua kila mmoja mchango wake.
Ndio tuna conseil urbain ya jeunesse, tunaorganize conférence débat itakuwa samedi le 10 ya hii mwezi, itakuwa mule musala ya jeunesse, hata kama yaisha hata kwa tunahangaika kutafuta salle, or tuko na salle yenyewe iko najengewa na itaweza karibisha watu kuparticiper kuile conférence débat mule musala ya jeunesse. En fait, conférence débat yetu iko par rapport ya hii wakati tuko mwayo, kisha tunasema nini rôle ya kila mutu mwi période tuko mwayo juu ya sécurité ya jiji letu la Baraka. Sisi kama vile vijana tutakuwa mwile mujadala ile conférence débat kuongea juu ya nyakati tuko mwayo, rôle ya sisi vijana ni nini, rôle ya viongozi wa jiji ni nini. Alors itakuwa espace yenye tuna créer na wakati yenye tutapatia jeunesse yote ya ville yote ya Baraka de Kandali mpaka Katanga, sote tukutane pale tuongee, kila mtu alete mawazo yake. Viongozi wote wa jiji watakuwa pale, tuwasikie mawazo ya vijana, nini tunawaletea sasa vile mchango kwa kuendeleza uongozi bora katika jiji letu la Baraka. Itakuwa na 14 soit saa 8 kamili majira hapa kwetu Baraka. Tunaita vijana wote, tutakuwa vraiment na espace ya mingi. Ile salle iko na capacité ya ku recevoir plus ya 400 personnes et que donc place za assise, donc fasi za kuikalia na viti vitakuwa. Tunaomba vijana wote waje wasikilize na waongee, waje pa kusikiliza me waje waongee gisi tunapashwa kugérer hii Baraka yetu katika hii wakati kutapita amo nini wanapatia saa vile mashauri viongozi wa jiji, na
Mwishowe, Degole Malembe amewataka raia hasa vijana kufika kwa wingi ili kutoa mchango wao.
tutakuwa na walimu wazuri, nitosha walimu Bujumbura, nitosha walimu wengine Uvira, juu waje wa débattre kufuatana na hii thème, watufunze, watupatie maelekezo zaidi kwa hii thème yetu, na sisi wenyewe après kusikia bitaongea mawazo tutapatia, tutatosha par rapport ile enseignement tutapata, ni itasaidia viongozi wa jiji kujua gisi ya kugérer ville yetu. Au-delà ya ile ingine, haiko kila jeune njoko na possibilité ya kupana proposition yake juu ya gestion ya mwingine mwi période surtout, na maire imfikie wala viongozi wengine wa jiji iwafikie. Iye cadre yenye tuna créer ya conférence débat itapermettre kila yote ule mwiko na mawazo yake aiongee na viongozi wataiprendre en compte. Vijana wengi wako na mawazo mzuri ya kugérer ville yetu, mais abana ile possibilité ya kuongea na wawasikilize. Mimi nafikiri kama ni muda muwafaka espace yenye tuna créer kwa jeune yote mwiko na mawazo juu ya gestion ya nchi, surtout Ya vile tu wa Baraka, surtout période tuko mwayo, viongozi wasikie na sisi wenyewe viongozi wa vijana tupate kuwasikiliza. Mada yenyewe tumechagua kufatana na muda ambao tuko mwayo. Il est vrai que tuko na mathèmes za mingi zenye ma conférence il faut tuorganiser na jeunesse, mais hii moya kwanza iko par rapport ya hii hali tungaliki mwayo, watu wote wanaelewa hali yenyewe tuko mwayo. Naomba vijana wengi waje kuile conférence yetu, wakuwe waongee pa kusikiliza, waje waongee mawazo yao, wamama, wadada, wazee waje wasindikize vijana. Kwa hiyo naita population yote ya Baraka ikuye pour que ipermet isikie na yeye mwenyewe na mawazo yake, isikie tu mawazo ya kuongea wakati tuko mabibanda ya café chini ya muti. Hapana, waje, tutainvite ba autorité yote ya vile ya Baraka, mwenyewe na mawazo yake aje aongee librement na watu wamsikilize na waangalie gisi mji wetu unapashwa endelea.
Tujielekeze kule Mulongwe, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi, ni kwamba uzinduzi wa soko iitwayo Muungano umefanyika siku ya tatu ya wiki tunayo pa Mulongwe, na ambayo itakuwa na lema kila siku ya tatu na siku ya tano ya wiki tunayo. Kwake Kiza Kilozo Felicien, mwami wa groupement ya Basimukuma Side, amesema kuwa soko hiyo ilifunguliwa ili kuongeza uhusiano kati ya wakimbizi kutoka Burundi na raia wa eneo hilo kama alivyoeleza.
Ndiyo, mimi nilikuwa Mulongwe pamoja na chef de secteur pamoja na délégation ya CNR, Commission Nationale des Réfugiés, pamoja na wakuu viongozi wa kijiji cha Mulongwe na wakuu wa kambi ya Mulongwe. Lengo langu la kufika Mulongwe ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuzindua soko ya Muungano, soko hiyo ambayo itapatanisha Wakongomani na ndugu zetu wa réfugiés ambao wametufata hapa, kwa watu wote kuwa wanakusanyika pamoja katika soko ili kudumisha usalama, ili kudumisha upendo, ili kudumisha maendeleo ya kijiji cha Mulongwe. Na soko hiyo iliazimiwa kusema itakuwa inalema siku ya tatu kwa juma na inalema na siku ya tano kwa juma. Yaani leo ilikuwa ni siku ya tatu, soko ilianza kulema rasmi, na siku ya tano tena italema. Itakuwa kila wiki inalema mara pili kwa wiki. Hiyo soko ya kila siku ya tatu na kila siku ya tano inawekwa katikati ya kambi na katikati ya kijiji cha Mulongwe, yaani kwenye kukaa wale wa autochtone, yaani pale katikati ni pale waliweka soko yenyewe. Ndiyo soko hiyo itakuwa na mchango mkubwa wa kuleta amani, kwa sababu tunaona hata vijiji vya wakimbizi wa Kongomani wenye kuwa kwenye nchi mbalimbali, soko hizo zipo na ndizo soko ambazo zinadumisha amani katika wakimbizi na wale wenyeji.
Tumalizie taarifa zetu hizi za habari na kule Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika, ni kwamba watu wawili waliotekwa nyara na watu wasiojulikana na wenye kushikilia silaha pa Kalemi wameachiwa huru kisha kulipa kitita cha dola za Marekani 57,000. Amehakikisha hayo administrator wa tarafa la Kalemi. Muda mchache baadaye uliopita, mwenzangu wa huko Kalemi Olombo DJ Doctor aliweza kunitumia ripoti ifuatayo kulingana na taarifa hizo kutoka pale Kalemi.
Kufatana naye administrator wa tarafa ya Kalemi John Mutombo Kabanga, ambaye anakuwa anathibitisha taarifa kama na hiyo, anaeleza kwamba raia hawa akiwemo wa Mchina mmoja pamoja na binti mmoja wa Kongo walikuwa naachiliwa huru weekend iliyokuwa napita. Na hiyo anaongeza kuachiliwa huko huru kunakuwa natokana ni kisha tu pale kampuni la Kichina Great Lakes Cement GLC ilikuwa natoa kichita cha pesa takribani dola ya Kimarekani 57,000 na milioni 3 franka ya Kongo. Kufuatana tu na chanzo hiki kimoja kinakuwa naeleza kwamba binti huyo ambaye umri wake unakadiriwa miaka zaidi ya 20 alikuwa kabisa anafanyiwa ujeuri na magaidi kama na hao huko porini. Wanga wawili walikuwa wanashikiliwa ni kisha wao kutekwa nyara na watu wakishikilia silaha wasiokuwa wanajulikana maeneo ya milima inayokuwa inapatikana kwenye mwambao wa Kipori, njia kutoka Kabimba kujielekeza Kalemi. Pale uvamizi kama na huo ulikuwa unasababisha vifo vya askari jeshi takriban watano wa FARDC. Wasiwasi na maulizo mengi yanakuwa kabisa kitanda kuhusu namna ambao pesa hiyo ilikuwa nalipwa na GLC kwa magaidi kama na hao. Wakati ule viongozi wa kijeshi bado wanaendelea kabisa kubakia kimya, ijapokuwa kwamba maeneo kama na hiyo kuna kuweko na kuongezwa kwa kiwango cha jeshi kwa ajili ya kudhibiti usalama.
Ikumbushe tu kwamba magaidi hao pale walipokuwa na washikilia raia hao, mmoja wa Kichina na binti huyo Mkongomani, walikuwa kwanza naomba kiwango cha dola 1,500,000 kwa ajili ya kuachilia huru. Kisha mazungumzo ni hapo kiwango hicho kilikuwa nafikia hadi dola 57,000 na milioni 3 franga ya Kongo. Kutokana tu na swala kama na hilo la ukosefu wa usalama ama usalama hafifu maeneo kama na hiyo, administrator wa tarafa ya Kalemie John Mutombo anakuwa anaalika raia kuwa katika hali ya ukimya, huku akithibitisha kwamba jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa inatumia juhudi zote ili kufikia kuwashikilia magaidi hao na kurejesha usalama maeneo kama na hiyo.
Na ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari kutoka Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Jina langu ni Omari Makelele Ozile.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.